Zaidi ya watu 3,000 walijitokeza kwa ajili ya kliniki ya kwanza kabisa ya meno iliyoandaliwa na chama cha wanafunzi wa meno nchini katika chuo kikuu cha Nairobi. Kliniki hiyo iliandaliwa kwa ushirikiano na vituo vya matibabu kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusu usafi wa kinywa na dawa za meno. Washikadau wamesema kuwa wanalenga kuendesha kliniki za aina hii katika kaunti zote 47, huku wakiomba serikali uwepo wa huduma za matibabu za bei nafuu na bora kote nchini.
Dentists are few and the services are also costly. So the first call of action would be to include dental services in the primary health care so that the government can provide the services to most of the Kenyans. Then the second thing would be to educate the public, give them sensitization so that they are empowered to prevent some of these diseases, because most of the diseases are actually preventable.
A happy mouth is a happy mind. So that means basically taking care of your oral health is also taking care of your mental health. Now the turnout here is excellent, as I would say, and it's an outreach program in the sense that we're trying to help as much people as we can.